Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amepiga marufuku uongezaji wa gharama za vibao vya anwani za makazi kwa kuweka cha juu na kutaka zoezi hilo lisimamiwe kwa haki bila dhuluma kwa wananchi. Agizo hilo limetolewa na kwa nyakati tofauti katika mikoa ya Njombe, Mbeya na Iringa alipofanya ziara ya kukagua utekelezaji wa zoezi hilo. Kwa mujibu wa Nape, amesema kuwa kuna viongozi ambao tayari wameshatengeneza alichokiita dili la upigaji kupitia mpango huo na kusema kuwa viongozi hao watashughulikiwa pale itakapobainika. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Tulifanye wenyewe. Kama kuna mtu anatupa kibao kwa bei kubwa, atafutwe mwenye bei rahisi. Tatizo ya jambo hili, kuna wengine wanataka kuweka ulaji kwenye jambo hili. Watu wanataka kuweka bei za kupitiliza ili na wao wapate cha juu humo ndani. Sasa nisikilizeni vizuri. Serikali inayojali watu wake haiwezi kuwalipa watu mshahara halafu ikaruhusu waweke cha juu kwenye kazi wanazozifanya. Mimi ninamwamini sana mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, usiondoke hapa. Hili jambo lishughulikie, tuondoe manunguniko ya wananchi ili wapate haki, lakini tusiongeze pesa kwa sababu kuna watu wanataka kupeleka Tumbo Street ya kwao. Hapana. Haya ni maagizo ya Rais. Watu wachangie, lakini kwa bei ambayo hata mtu akiangalia anasema sawa sawa. Kwani inahitaji shilingi ngapi kutengeneza kibao? Mimi nataka kuwaombeni, hata kama mmeshachangishana, kaeni chini mzungumze, tupate bei ambayo ni sawa sawa na hali halisi. Unajua wananchi sio wajinga, wanajua bei, kwa sababu si mnakaa mtaani. Kwa hiyo bei mnajua, si ndio? Mtu akiongeza cha juu mnajua kaongeza, si ndio? Basi tutalimaliza.
Mheshimiwa diwani wa kiti sasa simame aseme.
Ngoja ngoja, wala usiwe na pressure ndugu yangu, tumekuja litaisha. Haya, litaisha, usipate tabu. Tunachotaka jambo hili liende bila dhuluma, liende kwa haki. Mwisho wa siku mwananchi ndio anafaidika na jambo hili, lakini lisimamiwe kwa haki. Acheni laana ya kula hela za watu kwa kuwadhulumu, si sawa. Mambo yamepanda mtaani, gharama zimeongezeka za maisha, bado na wewe ukienda kuongezea gharama nyingine si sawa, itakuwa ni kulihujumu zoezi hili, na mimi kama msimamizi sitakubali. Kwa hiyo nimekuja kuwahakikishieni mkuu wa mkoa na wenzake watashughulika hili jambo. Tukiondoka hapa Kidamba nilikuwa nafanya naye kazi, kwa hiyo namjua, anapenda haki, mchapakazi, atasimamia haki. Hapa isimamiwe haki, tupate mtu atakaye supply kwa bei ambayo watu wataridhika nayo, halafu tuweke hivi vibao. Na mkishindwa kuelewana niambie, niko tayari kurudi Makambako, ili mradi jambo liende sawa sawa. Tumeelewana? Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini twendeni tulimalizie.